Tena waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama chenye dira ambayo inaeleweka katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Niwaombe mwakani 2025 tuna uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na madiwani. Niwaombe sana katika hizi asilimia 99 walizotupa pointi 5 walizotupa katika uchaguzi huu, mwakani wapige 100 kabisa, piga 100 kwa sababu tuna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotuongoza vizuri, amesimamia nchi vizuri, nchi na utulivu, wananchi wanafanya kazi vizuri. Kwa hali hiyo sasa wampe rais wetu kwa 2025, wampe ushindi wa kishindo kwa asilimia 100, waje na kwa wabunge asilimia 100 na madiwani asilimia 100, ili Chama cha Mapinduzi sasa kiende kushika hatamu tena katika kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Juzi tuliona kulikuwa na tamko la mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM.
Ndugu mwandishi, katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama zinapofika nyakati za chaguzi, mitaa na vitongoji, iwe ni uchaguzi mkuu, chama ukifika wakati huo, Chama cha Mapinduzi huwa kinatoa maelekezo, miongozo na kanuni mbalimbali kuendea huo uchaguzi. Katika hili Chama cha Mapinduzi kiko wazi kabisa katika kutoa miongozo. Mwongozo ni kwamba mpaka pale kipindi kitakapofika cha kuchukua fomu, taratibu zote huwa zinaelekezwa, ila kwa sasa Chama cha Mapinduzi hakijatoa utaratibu wowote dhidi ya watiania ambao wanawania nafasi za ubunge, nafasi za udiwani. Ni kwamba niwaombe na niwatake pia watiania hao wawe watulivu, wafate kanuni, wafate miongozo ya chama mpaka pale chama kitakapoweka wazi sasa zoezi hili limefunguliwa, wataruhusiwa na watafanya harakati zao.